Wakimtaja chifu mmoja miongoni mwa wahusika wakuu. Wanadai kuwa chifu huyo anatumia mamlaka yake kwa mabavu kunyakua na kuuza ardhi kwa maslahi binafsi. Inadaiwa kuwa chifu huyo kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa mitaa wamehusika katika kuvunja nyumba za mabati katika eneo la Mukuru kwa Njenga, kuwatimua wapangaji na kuziuza ploti hizo kinyume na sheria. Waathiriwa wa visa hivyo akiwemo Peter Ngige na Lawrence Owino wamesalia na maumivu baada ya malalamishi yao kupuuzwa. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kurejesha haki yao ya makazi.
Chifu ameuza shamba langu, nilikuwa nimejenga nyumba ya rumu 8, na wakati amekuta akakuta hiyo nyumba haijakaa vizuri, akaibomoa akapatia mtu mwingine 8 rooms. Sasa hiyo nyumba imeshajengwa na imepewa mtu mwingine, na mimi nimemtafuta juu chini, nimeenda mpaka kwa dio na simpati. Sasa hiyo ni kudhulumiwa kimakosa kimakosa kabisa.
Kama kuna mtu mwingine ambaye alikuja kuchukua bila idhini ya mwenye nyumba, hiyo ni makosa. Na kama kuna chifu, wazee wa kijiji, tunawaomba wasikuwe na hiyo tabia, kwa sababu hiyo tabia ndio inafanya watu wanakosa kuelewana, na saa zingine unaona moto inatokea kila mara.
Inafaa ibadilishwe yote, iletwe watu wengine wafanyie.
Mimi ningeomba tu serikali iweze kunisaidia hawa watu watolewe, fesi yangu irudishwe, na ile nyumba ilikuwa imebomolewa uweze kurudisha, kwa sababu walibomoa hiyo milango na geti.
Na kutoka Mukuru kwa Njenga sasa tuelekee hadi